Yasin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Darsa za jioni iliyopita juzi tulipitia baadhi ya sehemu ya mwanzo ya sura Yasin mbio mbio kwa wale ambao wasihudhuria asubuhi, tukaelezea masala ya umuhimu wa sura Yasin kwamba ni kama inasema ni qalbu alquran. Alafu tukaelezea Mwenyezi Mungu kumthibitishia mtume wake kwamba yeye ni mtume kwa kiapo Yasin wal Qur'an Hakim, innaka lamina almursalin, tena uko katika njia niliyokuchagulia mimi, ala sirati mustaqim. Sura hii, aya hizi za kutilia nguvu utume wake na kwamba yuko katika njia sawasawa anayoipenda Mwenyezi Mungu na ndio alivyomwelekeza Mwenyezi Mungu. Anapokuja kukamilisha Qur'ani anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilisheni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimekutimizieni neema zangu, waraditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwamba dini ya Uislamu ya dini yenu. Tulieleza kwamba katika kisa cha surati Yasin kwamba Mwenyezi Mungu amepeleka katika mji fil qarya, wadrib lahum mathalan ashab alqarya idh jaaha almursalun. Mwenyezi Mungu amepeleka mitume wawili wakapingwa na kutokuwa kupata wafuasi kwa ajili ya dawa hii waliokuja nayo. Mwenyezi Mungu akaongeza kutia nguvu zaidi kwa mtume wa tatu, fa'azzazna bithalith, na wakashikilia kwamba sisi tumekuja mtume kwenu, lakini waliwapinga na kuwakataa na kuwakanusha na kuwasema ni waongo na kuwatishia kwamba ikiwa hawatonyamaza na kulingania watu basi watapiga mawe, bali wakaambia nyinyi wakorofi hapa. Mpaka nakuja mtu kama tulivyoelezea juzi kutoka mbali huko, mtu anatoka shamba kuambia watu wa mjini wanaokataa kufuata. Wajaa min aqsa madinati rajulun yas'a, anakuja kwa haraka kuambia ya qaum, watu wangu nyie, ittabi'u al-mursalin, msifanye jeuri zenu za kimjini hapa mkatuona sisi tulikuwa mbali tumeamini kwa sababu hao wamekuja kwa nini? Kwa dini ya haki. Kwa hivyo tunakuja kukupeni habari ya nasaha hizi, habari kwenu nyinyi itakuwa ni uzuri kama mtafata ya kupata kheri ya dunia na akhera. Wafuateni hawa mitume wametumwa na wakuja kwa kauli ya haki. Ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun, hawataki thamani yote wala ujira wote wala malipo yote kwenu, na hawa wamepata hidayah kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa wafuateni. Na huyu mtu anaitwa Habib Najjar, lakini katika kuwahusia na kuwaonya kwa hikma na kuwavutia kuita ya qaum, alafu akaleta hoja nyingine, wamali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, kitu gani kitachonifanya mimi simwabudu yule ambaye aliyeniumba? Sio hivyo tu, kuna bado baadaye muhimu zaidi, wa ilayhi turja'un, kwake mtarejeshwa. Mtasema nini? Kakumbeni na njia hidayah mtaikufuata, mtajibu nini? Wacha siku hiyo hivi sasa. Alafu akasema nini? Wama li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un attakhidhu min dunihi aliha, hivyo nijichukulie Mungu ghairi ya Allah, miungu aliha ambayo haifai chochote, havidhuru wala havina manufaa yote wala havisemi wala chochote. In aradani Allahu bidhurrin, in aradani rahmanu bidhurrin, Mungu wa rehma akinitakia madhara yote yanifike, maafa yanifike, haya miungu yenu hii mnayoabudu nyie, la tughni anni shafaatuhum shay'a wala yunqidhun.
Kukaa kuniombea kwao hakutosaidia kitu, kwa sababu hiyo misanamu mnayoabudu nyinyi haisemi, wala yunqidhun, wala hawezi kuniokoa. Tena kwambieni, inni amantu birabbikum fasmaun, sikilizeni, mimi nimeamini Mola wenu, msikilize. Lakini wamempiga mawe wakamua. Hii ndio jaza yake, wanatakia kheri wao wamemua, lakini kafa shahidi na Mwenyezi Mungu amempokea kwa radhi zake na akampa cheo kikubwa kabisa peponi. Qila dkhuli aljanna, akaambiwa ingia peponi baada ya kushakuliwa, na huku bado anawalingania na kishakufa. Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi waj'alani min almukramin, ya laita watu wangu wangelikuwa wanajua namna gani Mwenyezi Mungu alivyonighufiria. Inasemekana huyu mtu ameabudu masanamu kabla miaka 70, akuja kuiona haki katika hali ya unyonge, hali ya utuzima, hali ya udhaifu, hali ya ugonjwa. Hata hivyo kasimama kidete, ugonjwa wa kiwiliwili hakujamzuia imani yake ilikuwa ngumu kabisa kuwatetea mitume watatu, na Mwenyezi Mungu akamtakia shahada. Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi, ya laita kaumi yangu wangelijua namna gani Mwenyezi Mungu alivyonighufiria dhambi zangu. Waja'alani min almukramin, akajalia katika watu waliokirimiwa na kuheshimiwa na kupewa vyeo vya juu vya peponi, darajati alula. Wama anzalna min qaumihi min jundi min as-sama, hatujateremsha kwa kaumu yake kwa kitendo kibaya alichokifanya cha kumpiga mawe mpaka kumua huyo Habib Najjar, hatujashushia jeshi kubwa jundi kutoka mbinguni. Wama kunna munzilin, aslan hakukuwa na haja ya kushusha jeshi kubwa kwa ajili ya watu kijimji kidogo hiki kwa Mwenyezi Mungu mwenye kuweza kila kitu. In kanat illa sayhatan wahida, haijaa chochote isipokuwa ukelele mmoja tu. Sayhatan wahida fa idhahum jami'un, idha sayhatan wahida jami'un khamidun, wote wamekufa. Fa idhahum khamidun, wote wamekufa, wote wameshakufa. Khamidun, kama jivu lililozimwa, jivu lenye moto chini kwa chini, likatiwa maji likatulia, likesha, hamna ubaridi mtupu, hamna joto lolote la nini. Khamidun. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyofanya watu hao. Ya hasratan ala ibadi, majuto majuto yaliyoje juu waja hawa. Haiwajii neema, haiwajii hidaya. Ya hasra ala ibad, ma yatihim min rasul illa kanu bihi yastahziun, kila kiwaja mtume wao wanakuwa wanafanya istihza. Alam yarau kama halakna qablahum min alqurun annahum ilayhim la yarji'un, haoni namna gani karne baada karne, umma baada umma, karne zilizopita na mitume waliokuja wakawaonya, lakini wote wameangamizwa. Walioangamizwa kwa upepo, walioangamizwa kwa ukelele, walioangamizwa kwa mvua, walioangamizwa kwa kimbunga, walioangamizwa kwa kila kitu, wengi na kuzamishwa, lakini haoni kwamba hawajarudi kwa lakini wote hawa watahudhurishwa na kurejeshwa kwa Mwenyezi Mungu, jami'un ladaina muhdharun. Kwa hivyo, halafu Mwenyezi Mungu anatupigia mfano aya kwa wale waliokuwa hai wazingatie haya Mwenyezi Mungu alioumba. Alipoanza kwanza kwa ardhi akasema ayatu lahumul ardhul maita ahyaynaha, dalili ya kuonesha utukufu wangu na uwezo wangu mkubwa kwamba wao na ardhi iliyokuwa imekufa, wa ahyaynaha, wa ayatu lahumul ardhul maita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu yakulun, wana tumehuisha tukawatolea nafaka na matunda na kila kitu. Waja'alna fiha min waja'alna fiha nini nasema jannatin min nakhilin, au sio, mitende, wa anabin, na mizabibu, alafu nini, wafajjarna fiha min aluyun, tukatimbua timbua maji mito mchemchemu chungu zima akatoka, liyakulu min thamarihi, wapate kula katika matunda yake. Wama amilat aydihim, wamefanya mikono yao? La wallah, Mwenyezi Mungu ndo alofanya.
Waliosema ma bi maana kwa ile walio jitihada yao wakalima wakanini, Mwenyezi Mungu akajalia wapate matunda ya kula. Au ma amilat, hawajafanya wao kwa mikono yao, lakini hawataki kuomba. Halafu tena akaeleza tena halafu nini nasema afala yashkuruna, ashukuru. Halafu nini inakuja? Halafu sema subhana alladhi. Ukiona subhana alladhi, basi ujue kuna utukufu mkubwa unaotajwa na uwezo mkubwa wa Mwenyezi Mungu wa kufanya mambo anayotaka. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha, aliyetakasika kabisa yule ambaye aliyeumba kila kitu kwa jozi jozi, mbili mbili, jike na dume, kullaha, hakuna kitu kilichokuwa peke yake kwa Mwenyezi Mungu alivyoumba. Ikiwa sayansi hakijagundua kitu, akigundua kitu akaona hakina mpea kwa vile, basi haijapata uhakika bado, waendelee kuchunguza, kwa sababu Mwenyezi Mungu hasemi uongo wala kwamba yeye hajui. Subhana alladhi khalaqa, si ndio aliumba alazwaja, pea jike na dume, mbili mbili, kila kitu. Hata ukiona vitu visiokuwa na uhai, vitu vyote, vitu vilivyokuwa kwenye ardhi, kwa mchanga, ikiwa mawe, ikiwa nini, ikiwa vyote hivi, kuna mada kadha zaumbwa, elements, kila moja ina positive na negative, ina dume na jike ndani, protons, kuna nini, protons na nini na electron zaki plus na minus wanasema katika kila kitu isiokuwa na uhai, ama venye uhai tena ndo kila kitu. Khalaqa zote kullaha mimma tumbitu ardh, ikiwa mimea, wa min anfusihim, kwa wao wenyewe, wa mimma la ya'lamun, nazo vijua na vitu vyote wanavyogundua wanaona kweli vyote ni pairs, vote vote, na bado vingine hawajavigundua wala hatuweza kujua, na mpaka kiama kitasimama na vingine havijui, kwa sababu akili yao, uwezo wao haufiki mbali. Hii mbingu hapa iko hapa karibu na hajafika popote. Kefu mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, na humo kuna vilivyoumbwa na kila kitu vimo kwa pairs pia, lakini hawajui binadamu la ya'lamun, hawajui vingine. Halafu kisha ikaja masala ya kuwazindua watu watizame aya, uwezo wa Mwenyezi Mungu, ishara ya Mwenyezi Mungu, miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahar wa ayatul lahumul lailu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Watizame aya nyingine, kila ukiona wa ayatun wa ayatun wa ayatun, Mwenyezi Mungu anataka kumfahamisha binadamu, kwa yule asiyejua apate kujua na yule mwenye kujua apate kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu. Waliopewa ilmu wakasikia Mwenyezi Mungu anasema nini, wakaona kweli haya yapo, tunaona sisi tumegundua hivi karibuni. Na ndio maisha siku zote wanagundua hizi karne hii iliyopita hii na hii tuliokuwa nayo, na bali miaka ya karibuni 20, 40, 30 wamegundua mambo mengi sana ambayo katika kuthibitisha kugundua kwao wanakuta hadithi za Mtume tele zimetaja, wanakuta aya za Qur'ani tele zimeeleza, maelfu ya aya yameeleza mambo haya, wanagundua sasa. Wa ayatun lahum al-laylu naslakhu minhu an-nahara fa idha hum mudhlimun. Na ishara nyingine namna gani Mwenyezi Mungu alivyoumba baina ya jua na mwezi na ardhi, akajalia vitu vitatu hivi vinasababisha ardhi kupatikana usiku na mchana. Wa ayatu lahum al-lailu, na hii dalili ya ishara utukufu wa Mwenyezi Mungu na uwezo wake, ujalia naslakhu usiku, lail usiku, naslakhu huchuna minhu, kutokana na mchana nahara, fa idha hum mudhlimun, wanaingia katika giza. Moja katika aya 22 zilizotajwa kuhusu kupatikana kwa usiku na mchana, kuhusu kwa usiku mrefu mchana mfupi, au mchana mrefu usiku mfupi, kuhusu namna gani unavyoingia usiku kwenye mchana, kuhusu kuonesha kwamba lazima ardhi yetu iwe duara kama mpira ili ipatikane usiku na mchana nusu na nusu. Dalili chungu zima kwa maneno kadha wa kadha. Huu ni mfano mmoja. Wazungu waliotufundisha namna gani kwa kupata usiku na mchana, mzunguko wa ardhi unapozunguka kinyume na mwendo wa saa, na jua linapiga katika nini? Katika ardhi.
Na upande ule unaokabili jua ndio unakuwa mchana, upande wa pili kiza. Wakati inazunguka kidogo kidogo, mchana ule unapenya kwenye usiku, ndio ile naslakhu salkhi, kama kumchuna mnyama ngozi yake, kama unamchinja mbuzi au kondoo au ng'ombe unavyomchuna, basi uchuno ule mchana wote ukaingia katika kiza. Unapoingia siku unakuja ule kama ule usiku uliokuwa nyuma unaofunika ule mchana, walaili idha yaghsha wanahari idha tajalla. Na mchana upande wa pili huku unatoka kizani alfajiri, alafu unaingia asubuhi, unaingia ule mwangaza jua unapiga juu yake, tatajalla. Mchana unaonesha unajionyesha nguvu zake na mwangaza wake na nuru yake, wanahari idha tajalla. Kwa hivyo subhanallah, Mwenyezi Mungu ametuletea aya chungu zima. Yuliju llaila, hupenyeza usiku, fi nahari, katika mchana, wa yuliju nahara fi llail, hupenyeza mchana katika usiku. Na ile ndio kwa nini baadhi ya masaa yakapungua, isiyo saa 12 12, ikawa masaa 11 na nusu kwa 12 na nusu, masaa 11 kwa 13, masaa 10 kwa 14. Miji inategemea mbalimbali, kuna usiku mrefu zaidi kwa mchana, mchana mrefu zaidi kwa usiku katika ulimwengu. Na hayo yote katika ayati hizi zinaeleza yukawiru llaila ala nahari wa yukawiru nahara ala llail yuqallibu Allahu al-layla wan-nahar wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada wa ikhtilafu al-layli wan-nahar. Hizi ayati zote zinaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu anatuelezea namna anavyojalia usiku na mchana. Wa ayatu lahum al-laylu nasakh minhu an-nahar fa idha hum mudhlimun wash-shamsu tajri limustaqarrin laha, na mchana anajua inakwenda mpaka siku iliyowekewa kwenda kutulia siku yake. Dhalika taqdir al-aziz al-alim, taqdir qudra na uwezo wa yule al-aziz anayeweza kufanya kila jambo na asioshindwa na jambo, nguvu zake zisizoshindika kabisa na chochote. Taqdir al-aziz, na kila anachokifanya kwa ilmu kubwa, al-alim. Sifa hizi kwa qudra ilahia wa ilmu ilahi wa qudra ilahia, ilmu ilahi wa izzatu rabbina, hayote yanasababisha kwamba nini Mwenyezi Mungu na uwezo wake kufanya anachokitaka na kutuwekea wazi. Qur'ani si buku la sayansi hata tufundishe namna gani jua linapatikana, mchana unapatikana na usiku unapatikana. Hivi imeelezwa kama ishara tu kuonesha watu kwamba mimi ndio niliumba, lakini hasa ni manhaj, ni system ya namna gani binadamu aweze kuishi njia anayotaka Mwenyezi Mungu kwa usalama na amani, kwa utiifu, kwa kupendana, kwa kufanya mema. Hivi ndio wanataka Mwenyezi Mungu, na akatokea njia kamili, nayo ni msahafu Qur'ani. Hii yote ni namna ya kuishi mwenendo wetu wewe Kiislamu, wa Kiislamu na Qur'ani inavyotuelezea, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kaletwa awe ndio mfano. Haya ni maneno na huyu ndo anatekeleza yale alikuwa na maneno, tatbiq kutoka Mtume sasa, hata kaitwa qudwatun hasana, uswatun hasana, kigezo chema cha kumfuata, kama alivyouliza Bi Aisha nini asifie Muhammad, akasema inna Qur'an yamshi ala al-ard. Mtume sasa Qur'an inakwenda katika ardhi. Halafu asema la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar, haipasi kwa nini jua kulipita mwezi wala usiku kupita mchana. Usiku umepita ukaja mchana ukaja mbio zaidi spidi, kwa sababu nipishe mimi mchana, usiku naingia tena mimi leo. Hakuna siku kwenda usiku mara mbili mchana moja. Wala lailu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Allahu akbar. Qawli wa kullun fi falakin yasbahun, na vyote kullun, vyote viko katika falak, katika njia zake, katika madara, katika orbit zake, katika njia zake ambazo nini zinaelea kama kwamba vinakuwa pwani. Yasbahun, katika fadhaa, katika space, katika anga zinaelea. Sasa sisi tunaelea pia, sisi kwenye ardhi au vile kwa juu yetu tu. Panda rocket, panda chombo kikubwa, nenda juu kabisa, halafu itizame, kumbe dunia yetu sisi kama tunavyoona jua na nyota na vitu vingine na planets nyingine sayari, kumbe sisi kama hata sisi mtu aliyekuwa yeyote aliyekuwa katika sayari nyingine anatuona sisi kasi tunamuona sayari nyingine. Subhana wa kullun pamoja na ardhi yetu. Sasa sisi vipi tunazunguka Na hali sisi tumeona kama tumetulia. La, umetulia wewe, lakini hii inazunguka mzunguko kwamba hata uhisi kama inazunguka, lakini ukitoka nje yake ndio utaona namna gani inazunguka. Mfano mtu aliyekaa kwenye gari asichungulie nje, kakaa tu kwenye gari na gari imetulia inakwenda bila kutikisika, bila kuonesha nini, kwa sababu mna maspringi na kugonga gonga pop pop pop, mbona tutatikisika sana ndio. Lakini kwa gari mfano haina springi ya kunini ya kuharibika ya kucheza gari, mtu akaa kwenye gari kafungwa madirisha, hakuna kuona nje, unahisi kama unakwenda ukawa umetulia, kama umetulia. Kadhalika sisi kama ni hii tutoke nje ya ardhi twende kama alivyokwenda Yuri Gagarin, yule Mrusi wa mwanzo kwenda katika mwezi, alafu kisha akaiona ardhi yetu, ile ndio ardhi yetu kama sisi tunavyoona mwezi juu na ardhi. Akasema ajabu sana, kumbe sisi kama ndio kama sisi, wa kullu fi falakin yasbahun wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyatahum fil fulki mashhun. Na dalili nyingine, ishara nyingine kwamba sisi tumewabeba binadamu hawa, hamalna dhurriyatahum, dhuria yake, vizazi vyake, na hapa kusudia baba zao Nuh na watu wake walioamini kidogo, fil fulki, katika chombo cha baharini mashhun, iliyoshehenewa, shehena iliyojaa watu na vitu vyao walikuwa wakivitajia kwa maisha baada ya kisha mji wote kuangamizwa. Kwa hiyo wakapakia wanyama wawili wawili, jike na dume, jike na dume, na vitu wanavyovitajia vyote. Falamma wafara tanur qulna nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn, pakia kila kitu pea pea mbili. Tayib, wakaangamia walioangamia, na yeo wao chombo chao kikakaa katika jabali Judi, wakaangamizwa walioangamizwa. Wa ayatu lahum anna hamalna dhurriyatahum fi fulki mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun, na tukawaumbia vitu kama hivyo tuliomfundisha Nuh. Mtu wa mwanzo kufundisha kutengeneza chombo ni Nuh. Jahazi aliotengeneza, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahina, tengeneza chombo cha baharini biayunina, kwa macho yetu sisi ndio tutakao kuelekeza. Anashushiwa wahi kila mara, kia ubao hivi, hamalnao ala dhati alwahi, tumepakia katika yenye mabao, mapande ya mabao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akamfundisha kila kitu, kuweka kuchonga mbao, kuweka tayari mpaka kutengeneza chombo mpaka ilipokuwa tayari. Haya, waje wale watu wangapi waweza kulisukuma? Hakuna makrini, hakuna chochote. Basi Mwenyezi Mungu kaeka kwamba akishamaliza yeye mwenyewe ataleta maji ya jioni pale. Wafara tanur wa qulna ahmil fiha, fara tafur, yani kupanda juu. Tanur yani kusudio ni kwamba maji yamejaa mpaka chombo ikaanza kuelea. Haya, pakia pakia watu wote, hakuna mwingine aliyoamini. Amekwisha. Alibaki hataki, nendeni mkazame peke yenu huko. Chombo ndo kwanza nakiona mara ya mwanzo, hakuja kuwa na chombo kabla, ila Mwenyezi Mungu alipomuonesha Nuh namna gani ya kutengeneza chombo ili kiende baharini. Baada hapo khalaqa min mithlihi ma yarkabun, tukamuumbia tukawafundisha mfano wake ili wapate kupanda. Sawa. Wahamalna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriquhum, na kama tunataka tutazamisha, fala sarikha lahum, hakuna yeyote atakayekuja kuwasaidia, hamna msaada. Fala sarikha lahum wala hum yunqadhun, wala hapata la hapata kukusaidia wala kuja kuokoa. Kwa hivyo fala sarikha lahum yunqadhun illa rahmatan minna, isipokuwa rahma zetu tu. Tunaacha anapanda vyombo. Leo mtu anapanda kihori anakwenda zake kijamba cha wapi huko, anavuka paji hapo anakwenda zake mpaka Nyange, wengine wanakwenda kwenye maboya kule, wanakwenda Bawe, wanakwenda sehemu mbalimbali, wanakwenda na upepo na anapiga kafi tu, mtu anakwenda na anarudi na samaki wake, alhamdulillah, subhanallah. Lakini katika hatari, yani leo kitokezea ikapinduka ile, kama kuna samaki mbaya anaweza kukuathiri, sio? Lakini anakwenda na kurudi kila siku, na siku ya pili utafikiri anakwenda tena na kurudi. Subhanallah, Mwenyezi Mungu kajalia kwamba hii ni rehma kutoka kwake, rahmata illa rahmatan minna wa mataan ila hin, na aendelee kustarehe katika kuishi duniani mpaka hin, wakati aliomwekea mtu kuondoka duniani.
Mataala hin. Kwa hivyo ukitizama katika Qur'ani hii, katika sura Yasin hii, na mambo mengi sana yaliyotajwa, visa muhimu sana vinataka taamul, kuzingatia na kufikiri namna gani Mwenyezi Mungu alivyomkirimu binadamu na kumfahamisha mambo mengi sana, lakini binadamu mwenyewe si mtiifu. Binadamu mwenyewe ni mwenye kufanya mambo ya kumasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa leo inatosha hapa. Hadha wallahu a'lam.